Bwana, mimi naitwa Engineer Sova na hii ni Masasi One Online TV. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 na hapa ni Rockcity Masasi ambako inafanyika ndoa ya kwake ERRY CLASSIC. Sherehe ya ndoa ndio inafanyika hapa na nimeona watu wengi sana ambao wamefika, warembo wanaonekana wamependeza, lakini pia hata wakaka wa baba nao wamependeza kwa namna yake. Lengo tuweze tu kufahamu siku hii ya leo kwao wamekuja. Kwanza Eliki ni nani yako?
Rafiki yangu naitwa Rachel.
Majina unaitwa nani? Unaitwa Rachel. Unajisikiaje kwanza kuwa sehemu kama hii kuja kumuunga mkono ndugu yako ama rafiki yako?
Nimefurahi kuja kumuunga mkono na kuona kijana kama yeye amepiga hatua kubwa kama hii, napendeza.
Okay, wewe usha engage kwenye ndoa ama bado?
Mi bado
Sasa umri wa Eli na wewe si kama mnafanana hivi?
tunafanana, ni classmate, nimesoma naye.
Ni classmate yako. Sasa kwa nini na wewe si opt muda sio huu ama shida nini?
Bado kidogo.
Neno la mwisho kwenye hii wedding.
Neno natamani kumtakia maisha mema, make anaanza maisha mapya. Kwa hiyo kila laheri katika maisha mapya ambayo anayaanza rasmi leo.
Ndio.
Ya.
Dora unamjua Dina?
Nani?
Dina Dora huyo mwenza wake, mke wake.
Hapana, huyo simfahamu, namfahamu tu Eric, nimesoma naye.
Umfahamu? Basi mimi nikwambie kila heri. Good time.
Okay.
Umependeza.
Asante.
Naam, lakini pia ukiachana tuko na wazee ambao wamejitokeza siku hii ya leo, nao tungependa kufahamu kidogo wanasemaje. Kakangu karibu. Tupo kwa ajili ya ERRY CLASSIC, tupo kwa ajili ya bwana Eliki. Karibu hapa mzee wangu. Habari?
Salama kabisa, habari yako?
Salama. Jina unaitwa nani?
Majina naitwa Amos Mpita Milanzi.
Okay, upo hapa. Eliki ni nani yako?
Eliki ni mkwe wangu.
Mkwe. Mimi si kwamba alikuoea Eliki
Yeah, mkwe wangu. Yeah, mimi ndio mjomba wa yule mtoto.
Dina.
Yeah.
Da, basi sawa. Ulipofika swala la ndoa, kama wazazi familia mlichukuliaje kwa umri wao vijana?
Of course ni jambo jema. Unajua kuhusu habari ya ndoa inahubiri heri tu na furaha kati ya hiyo taasisi ambayo inaenda kuanzishwa. Kwa hiyo ilipofika kwetu sisi tuliona ni jambo la busara na ni jema kwetu kwa kweli. Kama watu wawili wamependana, wanapaswa kuungana pamoja, basi tukalibariki.
Ndio tuchukue. Kabla hujabariki ndoa na maana utakuwa na neno la kusema hapo, lakini nataka nifahamu labda kwenye umri ambao wao vijana wameingia kwenye ndoa, unashauri nini kwa vijana wengine wenda ambao wanakuwa na mashaka mashaka?
Kwa vijana ambao wana mashaka kuingia kwenye ndoa, anawashauri wasiwe na mashaka kabisa, kwa sababu ndoa kama nilivyokwisha tangulia kusema kwamba ni mmoja kati ya taasisi nyeti sana ambayo inaleta maendeleo na pia afya ya akili. Unajua ukiwa single kuna baadhi ya vitu haviwezi kwenda sawa, lakini ukiwa na mwenza wako mkiwa mnachanganya mawazo yenu pamoja, vitu vinaenda kwa kweli.
Ndio. Okay, neno la mwisho labda kwa familia ya sasa hivi ambayo Eliki anaenda kuanzisha na Dina.
Yeah, Eliki na Catherine nawatakia kila la heri.
Ni Catherine. Okay.
Yes. Wajaribu kushirikiana katika kila hatua ya maendeleo katika hiyo taasisi yao ya ndoa ili waweze kuwa na afya njema ya akili. Si unajua siku hizi kuna changamoto za akili.
Ndio.
Unakuta ndoa nyingi zinaathirika na zinatetereka kwa sababu ya watu kutoelewana vizuri. Kwa hiyo na washauri wawe wanashirikiana kwa kila jambo ili kuwa na familia bora.
Karibu karibu sana. Hey, mama, shikamoo.
Mambo jambo.
Nakupendeza.
Salama, sijui za kazi.
Sogea hapa sasa. Alafu kamera yetu ile pale, eh? Labda kwa faida ya mtazamaji, majina?
Kwa majina naitwa Dakalima Malela.
Ndio.
Tumekuja leo kwenye sherehe ya mtoto wetu mpendwa Eliki Ngaeje, ameoa leo toka mchana.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tumekuja kufurahi naye hivyo.
Ehe, na mama, umri wa kijana wako tunasema labda ni mdogo kidogo, si ndio? Vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa, wewe mtu mzima. Hivi kuna tofauti gani kwa kwenye ndoa ukiwa kijana na mtu mzima?
Siku hizi ni makubaliano tu, mmekubaliana nyinyi wenyewe. Mkikubaliana ndoa inafungwa.
Haina shida ya umri.
Hamna shida. Ni maelewano, makubaliano, na mimi naamini kabisa mtoto wetu hata kwa na baba yetu kusema siku mbili tatu wameachana.
Neno la mwisho labda kwa mwanao ama wanao, maana sasa hivi ni wanao.
Wanangu, kwa neno la mwisho kwa watoto wangu nawahusia, tunaomba ndoa ni uvumilivu, ndoa ni kuvumiliana.
Ehe, neno.
Mwenzio akikosa basi muombe radhi, akusamehe. Akishakusamehe utaona siku maisha yanakwenda, siku zinakwenda. Lakini na tunachoomba kikubwa, simu hizi, simu ndio zenye matatizo, simu zina changamoto. Yaani simu ya mwenzio usipende kuishika, maana ukipenda kuishika tu basi wewe utapata pressure siku mbili tatu, utakuta wewe Umedondoka au
Sasa mama, si ni mwili mmoja, kwa nini asishike simu ya mwenzie?
Simu unaweza ukashika mkishakubaliana, yani kikubwa ni kubaliana. Bwana, simu yangu mimi naweza nikakuachia, na yeye akasema na mimi nakuachia.
Basi sawa mama, asante.
Vijana wa siku hizi sidhani kama hii watakubaliana.
Asante mama. Dada, karibu, karibu, karibu. You look so beautiful. You are most welcome, lady. It's a great day. Hello. Mambo.
Kwa mambo,
Hebu angalia basi kamera. Unaogopa nini?
siogopi.
Majina?
Naitwa Mashaka.
Mashaka. Oh, karibu sana. Mimi niseme karibu tena, si ndio?
Asante.
Umekuja kwenye ndoa ya nani? Upo mmoja kumwakilisha Eliki ama Catherine?
Eriki kakaangu.
Ni nani yako? Kakako. Una neno lipi leo kwa ajili ya kaka yako anaingia kwenye ndoa?
Naomba tuwe na maisha mema, wavumiliane.
Mko twin ama? Ehe. Huyu ni pachako.
Kama hivi. Yeah.
Anaitwa nani?
Ndio Subira.
Nani?
Subira.
Basi geuka muangalie kamera. Subira. Ehe. Unajisikiaje kuwepo kwenye tukio hili leo?
Najisikia vizuri tu.
Unajisikia vizuri? Unaambia nini familia ambayo wameingia kwenye ndoa?
Naitakia maisha mema, wafurahi maisha ndo. Yeah.
Kila kitu. Sasa huyu hapo namfahamu, siwezi kumtambulisha jina, ajitambulishe mwenyewe. Karibu, karibu, karibu. Hivyo ndio last born au?
Ndiyo.
Ehe, majina?
Mariam.
Haya, angalia basi kamera ile, sawa. Tuambie kwanza unajisikiaje kuwa kwenye ndoa kaka yako siku hii ya leo?
Najisikia furaha sana.
Una neno lipi kumwambia kaka, wifi?
Naambia wapendane na waheshimiane kwenye ndoa yao ili waweze kuishi maisha marefu na waweze kudumu katika ndoa yao. Pia wamtegemee Mungu kwa kila kitu.
Wamtegemee Mungu sana. Na wifi yako huyu unakumbuka kitu gani alikufanyia kipindi hicho ukasema blaza basi fanya jambo lipite mapema?
Alininunulia nguo.
Ndio.
Nguo.
Alikununulia nguo. Wewe ulimpitisha asilimia ngapi ukasema huyu ndo wife wa dunia?
Zote.
Zote. Zote ni asilimia ngapi hizo?
100.
100. Asante dada.
Aya.
Akapumzike. Bana, bahati nzuri umekutana pia na familia ama tuseme damu ya ERRY CLASSIC Bikeri.
Bikeri Anta Soweto 26.
Soweto?
26.
Kwanza tupo kwenye jambo la mwanetu.
Yep.
Unajisikiaje?
Mimi niko proud sana sababu ni ndugu yangu, brother wangu, yani familia kabisa yani.
Na
Na business partner mwenzangu pia.
Okay, business partner. Sasa unajisikiaje kijana mwenzio amesha engage? Wewe tayari kwanza ama bado?
As soon as possible, if God wish, anytime something may happen, kwa hiyo wajiandae tu kwa hilo.
Sasa hili inakupa picha gani kwanza la rafiki yako kufanya hichi kitu?
Ni jambo la maamuzi sababu wanasema hii ni pingu za maisha. Yaani pingu za maisha, yani kifo ndo kinawatenganisha. Kwa hiyo walipofikia mpaka wamefanya maamuzi, walishakaa, walishaongea, umenelewa? Wakakubaliana. Kwa hiyo kinachokuja kutokea leo hakijatokea tu, ni mipango walishapanga. Kwa hiyo leo ni siku ya mwisho tunahitimisha. Kwa hiyo tuwatakie tu ndoa njema.
Mimi pia nikutakia kila la heri. Hongera kwanza kwa kupendeza. Kuanzia chini hadi juu, nani kakuvesha kwanza?
Brother ni gharama, lakini kuna watu tumewatumia, umenelewa. Kuna nimshukuru Brother Blessed Official ambaye yuko town, amesimamia mchongo wote, lakini pia bwana harusi mwenyewe ERRY CLASSIC ndugu yangu kabisa amesimamia mchongo, sababu kuna baadhi ya vitu ndio nilimtumia kumwagizia, lakini hivi vitu vyote for sure vimetoka mbali kiukweli, yani vinatoka nchi za watu zinafika dai na tufikia hapa, lakini wasikatike tamaa, ni vitu vya kawaida ambavyo kila mtu anaweza aka afford, ni vitu vya kawaida sana, kuja tumika hela nyingi sana.
Okay. Kitu gani special leo unasema hiki ni special kwa ajili ya mwanangu leo?
Mimi leo kwanza na furaha. Kwa hiyo kitu special ni mimi kuona yeye anachukua jiko, lakini soon as possible wajiandae, inawezekana na mimi nikaingia. Yeah.
Bana, ile Classic soon as possible huenda jamaa kaingia. Mimi nikuache kuendelea majukumu mengine.
Nakubali bro, pamoja sana.
Amina. Ukisikia shughuli watu wenyewe ndo kama hawa. Kwanza tuangalie suti waliovaa. Inaonekana kabisa hapa sherehe ipo leo mzangu.
Ni kweli, ni kweli.
Faida ya mtazamaji, majina nani?
Majina naitwa Onesmo Mpota.
Ndio.
Yes.
Na kwa cheo kwenye hii nimeambia wewe ndo top.
Yeah, na mimi ndo mwenyekiti wa kamati.
Ndio.
Yeah.
Unatuhakikishia asilimia ngapi kwanza kwenye kamati, mambo yatakuwaje, nini na nini? Usalama ukoje kwanza?
Kwanza usalama upo kwa 100%.
Ndio.
Tunaamini wateja wetu wataenjoy, watalindwa, watafurahi na ikibidi tutawasindikiza.
Ndio.
Kuna mpaka sasa tumefanikiwa kwa 100%. Hatuna changamoto yoyote. Tunaamini wateja wetu waalikwa wote wataenjoy na watafurahia show.
Labda mtu ambaye sasa hivi yuko nyumbani anajiandaa kuja kwenye ndoa ya Eliki, anatamani ajue hivi yuko kweli, ana mashaka mashaka fulani hivi, unamwambiaje?
Akiamua kubaki nyumbani atajutia. Kwa hiyo ni bora Kiswahili chepesi.
Kiswahili chepesi tu.
Apige mkogo wake fresh, akungute suti yake, kama ni binti, akungute kabati lake, aje pamoja tu enjoy.
Ndio. Ndio. 3:13 kwa saa za Afrika Mashariki, na sasa hivi gari ya maharusi inawasili katika viwanja hivi vya Rock City kwa ajili ya sherehe ya harusi ya kwake ERRY CLASSIC na Bi Catherine.
Na tuweze kuona tunafanyaje ili tuweze kuzungumza naje hapo, tupate dakika moja tuweze kuzungumza nao. Wana neno lipi kuelekea siku hii ya leo? Lakini pia kuongea kwa tukio kubwa ambalo unalifanya siku hii ya leo.
Nashukuru sana, nashukuru tukio kubwa sana kama unavyocheki nini exclusive yeah.
Ndio. Una neno lipi la kuzungumza labda?
Vijana usiogope kuingia kwenye mifumo, ni jambo zuri, jambo jema, nashukuru sana.
Ndio.
Kama unavyocheki tumewaka, nashukuru uwepo wenu pia, medias, watu mbalimbali waalikwa.
Ndio.
Ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Yeah.
Na nimeona kuna wasanii ambao wamekuja baadhi kuja ku show love kwako.
Yeah.
Labda nao unawapa neno gani siku hii ya leo?
Kwa wasanii kwanza nawashukuru pia, lakini pia wasanii wenzangu wasiogope kuingia kwenye mifumo.
Ndio.
Ni jambo la heri, hata Mwenyezi Mungu pia ni vitu ambavyo ametuagiza sana. Yani
Uthubutu wako wenda wengine wakawa wanatamani zaidi, kilichokusukuma sana ni nini kwanza?
kilichonisukuma ni aina yenyewe mwanamke, kama unavyocheki ni full package hiyo. Watu wa biashara wanaita full set.
Bi Catherine, karibu.
Full set kwenye biashara wanaita full set, yani kila kitu kinakuwa kipo sawa.
Ndio.
Sio kama mnaona amenyooka mzuri nini yuko safi ya.
Ukaona hii nikichelewa hii.
Yaani ukikutana na fursa una mahusiano, unajua hizi ndoa, kwa hiyo kuna utaratibu unahitajika, yani huwezi kuingia ingia tu ghafla ghafla nini, lakini kwanza lini, yani moja kwa moja hamna, lakini ni muda kidogo, kwa sababu vitu vingine vinahitajika muda, yani mjuane, mfanye nini, lakini kuchelewa sana sio ndio pia kumpata mtu sahihi.
Labda mlianza lini mahusiano? Mahusiano mlianza lini? Mlianza lini unakumbuka? Okay.
Unaweza ukachukua muda mrefu kwenye kujuana miaka 3 na bado ukachukua tu box.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo box.
Ukachukua?
Kwa hiyo maombi tu, kikubwa ni maombi.
Okay, hongera kwanza.
Yeah.
Naona Yesu yupo karibu sana kwako siku hizi. Naona weekend ni Jumapili church, Jumapili church.
Yes.
Church imekupa mchango gani mkubwa zaidi kwenye hili swala?
Church ndio imeniinspire mpaka kufanya hivi vitu. Najua sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo vitu unavyoviona ni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Unajua ujana ujana, mwisho wa siku lazima kuna mwisho, sasa tukuwepo. Kwa hiyo kuna siku tena tutowepo. Ulikuwepo wapi na utaenda wapi hujui. Kwa hiyo ni mambo ya kujiuliza tu.
Bi Catherine, habari?
Yeah.
Salama.
Sogea hapa kidogo, samahani dadangu.
Sio mzungumzaji huyo.
Sio mzungumzaji. Nataka ni hongera kwanza.
Asante.
Unaambia nini dada wenzio saizi jamani?
Nawaambia kwamba wamwabudu Mungu, wamtii Mungu, atapata mtu sahihi.
Ndio. Okay, basi nikutakie kila laheri.
Asante.
ERRY CLASSIC la mwisho.
La mwisho tu kwamba nawashukuru sana, watu wataenjoy sana, lakini wajoin hili group, watu wajoin sana.
Bikeli leo yuko so precious. I mean yuko humble sana, ana furaha sana hichi kitu ambacho kinatokea.
Mmoja kijana ambaye amenyooka. Yaani mmoja kijana ambaye amenyooka, mimi sina shaka na kwenye kitu chochote kile.
Ndio.
Na yani ukinitoa mimi pia hata watu pia na yeye nitakuwa muangalie sana kwenye kila kitu.
Ndio.
Sababu hata mahusiano yake yamenyooka. Yaani kuna unamuona hapa ametukia, kuna watu wake wamenyooka.
Ndio.
Usiingie tu katika sekta, watu wana watu wao wamenyooka. Wapo yupo vizuri.
Kila sekta.
Watu wamenyooka.
Sekta ya afya kuna nani leo?
Sekta ya afya wapo, yeye anajulikana, watu muhimu sana hapa. Wapo na humu ndani wametawala sana sekta ya afya, biashara, media.
Okay.
Kwa hiyo kila
Tutegemee surprise, labda kuna ngoma released special kwa ajili ya harusi yenu ambayo umeifanya.
sasa baya surprise haongei.
Bwana surprise ila tutegemee.
Yani anything can happen. Anything can happen.
Au sio?
Yeah.
Mimi kutakia kila heri. Nenda kapumzike kakangu.
Shukrani sana.
Kwa faida ya mtazamaji, majina nani mzee wangu?
Mimi naitwa Eugene Ngaeje.
Ndio. Leo kwanza ilipokuja wazo la kijana wako kwamba anataka kuoa kama mzazi, ulilipokeaje kijana?
Nilipokea vizuri. Yeah.
Labda nini ulikuwa unapendelea mwanao, mshauri labda uchukue wasau useme mwanangu bana tunaweka kwenye ndoa, mimi mwenzio nipo kwenye ndoa muda fulani ili na ili.
Nafikiri ana mambo ya kujifunza kwa sababu kwa umri wake ukimwangalia kwamba amezaliwa na mama ndo huyu, baba ndo mimi na bado tuko pamoja.
Ndio. Kwa hiyo ndo uwepo wenu tu ni semi inatosha kwake.
Inatosha kuona.
Ndio. Neno lingine la mwisho labda kwa familia kiujumla?
Neno la mwisho, sisi tunamtakia kila la heri kwenye maisha yake ya ndoa. Basi anatakiwa kupambana na changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza. Hayo ni mambo ya kawaida. Amtangulize Mungu katika kila jambo.
Basi sawa, asante baba, karibu.
Asante.
Lakini pia niko na mama. Mama, habari?
Salama za saizi.
Safi za kupendeza.
Salama za nyie.
Festival leo. Anakuheshimisha.
Kabisa ndani ya Masasi.
Neno.
Ai, eh?
Maana mji umezizima. Yaani wote ukisikia Rock City kwa ERRY CLASSIC. Hivi ni muite Eric ama ERRY CLASSIC?
ERRY CLASSIC.
ERRY CLASSIC.
Yes.
Ehe, neno mama. Nataka tukusikie mengi.
Yaani neno kwanza kwa siku ya leo ametuheshimisha sisi wazazi. Tumefurahi sana kuona firstborn wetu anaweza akatuheshimisha. Tumefurahi sana kwa kweli. Lakini pia tunamtakia kila laheri ndani ya safari yake, ndoa yao ikawe yenye upendo kila siku. Kila vile atakavyokuwa anampenda mke wake ndivyo mafanikio mengi atakuwa anafika.
Inatakiwa achukue mfano kama kwetu sisi, tangia niko na baba yake hatujaweza kuachana mpaka tunafikia hivi kuona leo tunasherehekea ndoa ya mtoto wetu ERRY CLASSIC.
Sasa mama, mimi kuna kitu nataka nikisikie, hichi ni special. ERRY, kuna michezo gani unasema huyu mtoto leo anaoa kweli alipokaa vile hivi?
Eliki Eliki kwanza tangia mtoto wake Eliki ni mtu sana anapenda muziki.
Mtoto wake.
Tofauti na vitu vingine vyovyote. Sasa kuna vitu nilikuwa najiuliza, Eliki anapenda muziki. Sio kwamba labda wasanii hawaoi, hapana, wasanii wanaoa, lakini inategemea sawe na mtu kwamba amelipokea vipi. Lakini kwa mwanangu pamoja, yeye anapenda sana, ni msanii, anaimba nyimbo mzuri na kila siku huwa anamtakia kila la heri, kwa sababu kwenye mafanikio yoyote changamoto ziko, lakini nafahamu ipo siku, yani Mungu kila mtu anampa kwa wakati wake. Lakini pamoja na mziki wake ambao anakuwa anaimba, lakini leo ameweza kutuheshimisha akasema, mama, baba, mimi nafunga ndoa. Tuliona ni jambo la heri kwetu.
Basi mama, nikuambia asante sana.
Asante baba, kila la heri na nyie.
Amina.
Amina.
Na kama ulivyomsikia mama wa ERRY CLASSIC, mama wa ERRY NGAEJE amezungumza mengi sana kuhusu Eliki, na kidogo nitamani agusie utoto wake. Eliki alikuwa mtu wa aina gani na amemuelezea, lakini kikubwa amesema anawatakia heri, lakini pia kama ulivyomsikia baba Mzee Ngaeje naye amewatakia heri hiyo familia.